Matukio Live TV habari.
Masuala haya ya ukatili wa kijinsia kwa ajili ya masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna ukatili wa kiuchumi, kuna ukatili wa kijinsia kwa maana ya kingono, kuna ukatili wa aina nyingi nyingi, pamoja na hili la ukeketaji. Mkuu wa mkoa umehangaika sana, nimekusikiliza sana kwenye runinga unahangaika na swala la ukeketaji. Ni elimu pekee kwa watoto wetu itakayotuondolea swala hili la ukeketaji wa wasichana. Wala si viboko, wala si kufungwa, wala si kushikwa. Elimu peke yake. Pelekeni watoto wa kike shule, wapeni nafasi kama mnavyowapa watoto wa kiume. Hata watoto wa kiume watatusaidia kwa sababu hawataoa mwanamke aliyekeketwa. Wasichana hawatakubali kukeketwa kwa sababu wataona reti yao ya kuolewa inapungua.
Kumeanza kujitokeza vitendo vya ubakaji vikubwa sana. Mtoto aliyebakwa anakuwa anaathiriwa kisaikolojia, na hatujui jambo hilo litamtoka lini akilini mwake. Linafanya mtoto huyu akue kwa kukosa amani, kushindwa kujiamini, na hii inapelekea kushusha heshima yake na kwa familia yake. Lakini kumeanza pia kushamiri vitendo vya kulawitiana. Tumeanza kuwa na data za makosa ya kulawitiana. Wanamara, mimi nilikuwa najua katika mkoa Tanzania ambalo sitegemei kusikia swala la kulawitiana, nilikuwa nategemea ni mkoa wa Mara. Nilikuwa najua watu wa mkoa wa Mara mna imani kwamba mkilawitiana ng'ombe watakufa, lakini naona sasa mmejaribu, mmeona ng'ombe hawafi. Kwa hiyo mnaanza nyie kuleta masuala ya kulawitiana katika mkoa huu.
Sisi walimu kipekee tumekuwa mstari wa mbele kuungana na wewe, lakini pia na tayari kuna klabu mashuleni za kuweza kuelimisha na kuelimisha wanafunzi wetu kupambana na masuala hayo. Niwahakikishie mkuu wa mkoa, sisi tuko pamoja kushirikiana na wewe katika swala hili mpaka utakapofanikiwa, na Mungu ni mwema, tutafanikiwa. Lakini niwaambie tu kina mama kwamba leo ni siku yetu muhimu, tusiwe ni wanyonge, tufurahi, na iwe ni desturi yetu kukutana, kubadilishana fikra na kushare mambo mbalimbali juu ya ustawi wa sisi kina mama na kujengeana uwezo.
Hali ya ukatili wa watoto naona sasa hivi umepunguka mkubwa sana, hasa watoto kulawitiana wao kwa wao, ambapo tulitembelea baadhi ya shule hapa mjini na shule zile tulizotembelea ni chini ya 10. Hatutembelea shule zote kulingana na hali ilivyokuwa. Tulikuwa tunafanya kwanza kama majaribio ya kuangalia kama haya matukio kweli yapo, lakini tulibaini watoto tuliowabaini ni zaidi ya watoto 57 wanaofanyiana wao kwa wao na wengine wanafanyiwa majumbani na wengine mitaani. Hivyo zoezi hilo liliweza kufanikiwa vizuri na kufanikiwa kukamata washtakiwa watano na wote wamefikishwa mahakamani. Ukatili unaendelea kuwa mkubwa. Nilichokigundua hapo ni watoto kujilea wenyewe.